Kama nitakumbuka. Ya Nigeria huko inaibagwa sat up and bend over ai hivyo.
Kai, hiyo ndio kazi mnafanyanga sure kwa nyumba.
Si aliniambia ni ku exercise.
Exercise ya namna gani hiyo Mage? Gai, yaki nyinyi si wasichana, kumbe hata ndio Mage unacheleangwa na job. Na ingine gani?
Si
Haya, hiyo ni moja, sababu hamwezi kuwa mnashindanga tu mnaimba moja. Ati Satan and ati Satan.
sat up and bend over.
Hi guys. Hi our viewers. Huyu ni Queen Suzie Official. Na
Mage mage.
ndio tumetokea church. Tumesema tupite tuwasalimie kabla tufike home. Tuko kwa barabara, tunaenda kutembea tembea tu hivyo na Mage Mage. Kamwambia tu si tusalimie hawa watu at least tujue venye wako. Hatujaongeleshana of late. Nasikiaje?
Kuna furaha.
Kwa nini?
Tumetoka shasi yenu.
Umeonaje church yetu?
Ni kuzuri.
Nzuri na nini?
Si wanaiba, wanaibisa vizuri. Pastor wenu ni mzuri, ameni welcome. Ameniambia niwage naenda.
Ulikuwa unauaga kushuhudia. Wageni wanaitwa Mage, umekaa. Mpaka unaogopa kuamka usalimie watu.
Hai, mimi na hope ya siku ingine, na hope ya siku ingine, lakini si nimesikia mgeni anaitangwa mara moja tu. Hiyo tena ya kuitwa mgeni mara ingine, hayo mimi sitaweza.
Na hutaitwa next time. Sasa umeitwa leo, next time hautaitwa.
Sasa mimi ni mwenyeji,
Sasa wewe ni mwenyeji. Nimetoka kupeleka Mage sasa, ati mpaka anashuhudia anasema ati mimi nimekaa bila kwenda kanisa, ati ndio sababu anaogopa mpaka mic anaogopa kushika hivi.
wacha kuwaambia.
Kai, afadhali ningekuchukua ka video nionyesha our viewers. Ai, ungechekelewa mpaka wewe ushangae.
Hai, unawaambia.
But anyway, si ndio, kwani kuna kitu tunawaficha? Si tulisema ni mafans wetu na ni marafiki zetu. Kwani rafiki yako kuna kitu unamfichanga? Huwezi mficha anything. Kai, na hiki kikofia. Venye nilikuwa leo. Nilikuwa na kikofia. Nywele nimekosa time mpaka ya kwenda kutengenezwa.
Lakini unakaa smart. Si nilikwambia eh?
Ninakaa smart. Asante sana, ninashukuru. So tuko hapa tumesema tuwasalimie, mjue venye tunaendelea, lakini Mage aibu ndogo ndogo. Amesema bado haachi. Mage namwambia enda uvae dress twende church. Anaenda anatoa dress. Najaribu kung'ang'ana, hapana, huwezi vaa hii, hautavaa hii. Ananiambia hii ndio nitavaa. Nikamwachilia tu, hebu muangalie tu, mniambie tu venye yako.
Si niko smart.
Uko smart but hii kitu si ni mzee ni yenye unashindanga nayo tu.
Pana, unajua nilisema nivae juu uliniambia nisirudi kuvaaga hizo makamisi na baika. Sasa nikasema ndio nikae ka upepo kawe kananiingia nikienda kwa barabara. Si uliniambia tena mtu nini hai uliita usafi ya huko ndani, mtu unatembea tu ukipigwa na baridi ndio.
Mage wewe acha jokes. Mambo za kuongea kwa kamera zingine, guy uchungange. Na ninakwambia ati baridi ifanye nini?
Na si wewe ndio uliniambia baridi. Unajua ukitembea hivi na barabara unasikia at least kahewa kanapita, si kama saa zenye nimevaa kamisi na baika.
Sasa mimi ndio nilikufundisha hiyo.
Sasa ndio sasa huo mtoto wako kaniambia nivae kitu ndani.
By the way.
Nilivaa.
Si nilikuwa sasa ninafikiria tu ni kinguo umevaa. In fact sijaona. Ai, good.
Nimevaa ndani.
Mtu anatakanga kuvaa hii, unajua alikwambia inaitwa nini?
Da hii
Hiyo ya ndani.
tight.
Good girl. Leo unavaa na tight. Sasa uko supu. Nilikuwa nafikiria tu sasa ni nguo umevaa, sasa nilikuwa nangojea uniambie.
Nilikuwa nimevaa na kamisi, akaniambia ivaliwangu hivyo mikono.
Si nilikuambia si ya kuvaa na kamisi, unavaa either na top.
Nikamwambia basi nivae na baika, akaniambia hapana, baika itajishora hapa juu ni ile ya kufikia hapa peke yake. Nilivaa ikajishora hapa nini katumbo.
At least uko na mwalimu hapo. Mwingine anajaribu kukufundisha. Alafu sasa church umefundishwa neno gani? Umesikiaje?
Yeah, kulikuwa kuzuri. Bado ni kama tumefundishwa ile tulipitia, tulikuwa na ule mtu kwa ile hoteli ile siku ya
Gani?
kupeana, kukuwa na moyo ya kupeana.
Tumefundishwa maandiko na Matendo ya Mitume. Wakati ule Dorokasi Aliambiwa alikuwa anaitwa Tabitha. So ati Tabitha matendo yake mazuri ndio alifanya nini? Afufuke. Si alipokufa nao kukawa na wale watumishi wa Mungu akina Petero wakaingia katika jiji lile lao. So wamama wanakuja wajane wakiwa na vitu wameshika, nguo walikuwa wanashona, alikuwa anawashonea akiwa uhai. Walikuwa wanakuja wakilia mbele zao wakiwaambia tu tafadhali, hizi ndio vitu walikuwa wanatuletea. Nao watu wakaona ile kilio na ile upendo ilikuwa na wale watu kwa sababu ya nini? Ya huyu mama. Ndio wakasema, wakauliza amewekwa wapi? Wakaambiwa amewekwa wapi? Kwa ile nyumba ya juu. Si wakapelekwa, wakaenda wakamuombea, akafufuka. Alifufuka kwa nini?
Ya matendo yake mazuri.
So pastor alikuwa anamaanishaje? Alikuwa anamaanisha ati mambo zako labda ni biashara, ama labda ni watoto wako unaona hawaendi na ile njia inafaa, ama labda ni maybe kazi mahali unafanya unaona umeonewa sana, lakini tu ile kitu mzuri tu unaweza fanyia mtu inaweza fufua nini? Fufua mambo zako, si ndio hiyo?
Ni kweli. Ufufue baraka zako.
Ifufue baraka zako exactly. So ni vizuri kunini? Kutenda wema, si ndio?
Tenda wema.
Watu wasione kama kutenda wema ni hasara ama kusaidia mtu ati utaisha, baraka zako zitaisha, pesa zako zitaisha, mali yako itaisha kwa sababu ya kupeana. Niliwaambia ukipeana ndio unaongezewa. So watu waache, si uliona ile kitu tulikuwa tuna post ile ya yule imam? Unaona watu wengine wanauliza Suzie, kwani umekuwa nini? This is too much. Aki seriously, kupeana si is too much. Na niliwaambia kupeana si ati ukuwe na vitu mingi ndio upeane. Ni ile tu roho ya kupeana. Unasikia hata hiyo kilo moja uko nayo ya unga, wacha nigawane na neighbor, akule nusu na mimi nikule nusu.
Gawanisha.
Si ndio hiyo?
Kweli.
Uko na 100 unasikia wacha nikule 50 na mwenzangu akule 50. So kupeana si pesa mingi. Maybe hata si pesa mtu ako nayo, but ni ile tu unasikia uko na roho ya kufanya nini? Ya kupeana ndio tubarikiwe. Si tunaona maandiko inasema ya kwamba hata Ezekieli ilipofika wakati moja akaletewa habari ya kwamba atafanya nini? Atakufa. Si ndio aliamua kufanya nini? Kusimamisha yale matendo alikuwa anafanya. At least na yeye Mungu akamuongeza nini?
Thelathini. Masiku.
Akamuongeza masiku za kuishi. So kutenda wema kunafanya hata wewe unaongezewa na pia unabarikiwa na unapanuliwa nini?
Mipaka.
Milango yako ya. So kupeana ni baraka. So unaona tu Mungu ametuongoza, Roho wa Mungu ametuongoza kufundishwa na pastor ile kitu ilikuwa nini? Na ile kitu tunapitia saa hii, kwa sababu si tunasikia tu tuna moyo wa kupeana, si hata wewe unasikia hiyo tu kitu ni venye tu hauna kitu yako, but tukiendelea tu kubarikiwa na Mungu na si tuendelee kubariki watu wengine, kwa sababu hii dunia hautahesabiwa mambo mingi hata ukikaa, lakini unaweza fanya tu kitu nzuri, unaweza fanya kitu nzuri na hiyo kitu mtu aishi kukumbuka, na pia unaweza fanya kitu mbaya na ule mtu afanye nini, aishi bado kuikumbuka.
Tulikupitia hiyo siku.
So ni vizuri kuacha zile marks. Hapo umetenda vizuri, hapo umetenda wema, mwingine umemtendea wema, hivyo maisha inakuanga hivyo. So ni vizuri kujaribu. Hatuko perfect na si kusema ya kwamba ati sisi tunafanya yale yanafaa sana, but ni vizuri kujaribu. Mahali unaweza, unajaribu kidogo, unagawana hiyo kitu kidogo uko nayo, na at least tutaendelea kuinuliwa na kubarikiwa na Mungu, si ndio hiyo?
Ni kweli.
Ndio tumesema at least tuwasalimie na pia tuwakumbushe hivyo, tuwaambie kupeana si ujinga, kupeana si mingi uko nayo, kupeana ni ile moyo wako wa kupeana. Na watu wengi haki hawapendi kupeana, but ni vizuri tu at least kubadilisha. Unaweza kuwa Mungu anasema hebu nijaribu, unamjaribu na hiyo kidogo uko nayo, na yeye unaona anaanza kukupanulia nini mipaka. Ni kwa sababu Mungu hawezi danganya akisema mjaribu, na ninaamini tukimjaribu kwa ile kidogo tuko nayo atatupatia hata mingi tuweze kushare na wale watu wengine, si ndio hiyo? So na
Mimi unajua venye pasta alisema ati kuna pahali pasta alisema ati nani ako tayari kupatia Mungu roho yake. Kai roho yangu ilirudi. Kasema ama nitokelezee hapo mbele niwaambie nataka kuokoka. Lakini nikakumbuka mimi na msichana wako tukiwa bedroom neighbor yako tunafanyanga hivi na naitwa.
Gai, mwanani ati unafanyanga nini?
Sasa hivi. Sasa aliniambia inaitwa kutoa. Nikasema mimi sasa nifanye hivyo. Sasa ni Niokoke, alafu bado nipendaga nani akinionyesha kufanya hivi. Unajua alinionyesha pia kufanya hivi hivi. Sasa zenye nimevaa nini kama ni sina hii. Ukiniona najua nimesika kidogo.
Saa hizo uko na nini Maggie?
Si ni aliniambia ni laser time. Hiyo laser time.
Ati hizo ndizo tabia mnafanyanga kama si huko.
Hiyo si tabia baya juu aliniambia hata ukinipata nikifanya hivyo, hiyo ni laser time. Aliniambia ni exercise. Sasa zenye utaki kukua mkubwa, unaona?
Na ni nyimbo gani hizo mnaimba?
Sijui kama nitakumbuka. Ya Nigeria huko inaibagwa Sat up and bend over ai hivyo.
Kai, hiyo ndio kazi mnafanyanga sure kwa nyumba.
Si aliniambia ni ku exercise.
Exercise ya namna gani hiyo Maggie? Gai, yaki nyinyi si wasichana, kumbe hata ndio Maggie unacheleangwa na job. Na ingine gani?
Si
Haya, hiyo ni moja, sababu hamwezi kuwa mnashindanga tu mnaimba moja. Ati Satan and ati Satan.
Sat up and bend over.
Haya, na ingine gani?
Ni nyingi Suzanne.
Hizo zingine ni gani nazo?
Sijui kama naweza kumbuka ingine.
Huwezi kumbuka, na nyinyi ndio mnaimbanga na unaonyeshwa style.
Si hiyo sasa ndio anapendaga, Faidi anapendaga hiyo sana.
Na wewe umependa gani?
Si ndio bado nimekibiria napenda tu juu yeye alinifanya tu hata nikiwa kwa kazi ndio alinifunza kuwekaga hapo kwa YouTube.
Maggie. Sasa ile akili inakuja kwa nyumba, tunafanya fellowship, tunaomba na nyinyi, tunasifu Mungu. Kumbe na nyinyi mnasikianga tu ni mwapo.
Bana.
Seriously.
Si Mungu pia anatuunderstandigi juu anaona alituumba na mwili tu anajuaga tu obvious, lakini ndio maana nikasema pastor venye alisema kama kuna mtu anataka kupea Mungu uhai wake, moyo wake, nikasema siwezi tokelezea juu unaona sasa jioni wewe ukienda mashughuli zako ama uende saa zenye unaendaga safari, hiyo ndio practice zenye mimi nafanyaga na Faith.
Okay. Mwadhani. So unafikiri uko na watoto? Hey, watoto wa Mungu sana. Haya, na ninaweka nyimbo za ati wimbo moja hapo, ati nilienda kuweka ya Ndemethio, mnaanza maswali hapo. Au unaniuliza Suzy, si umeokoka?
Pana
Na FA ndio huyo, mam ni nini? Si wewe ni wa church, hizo ni nyimbo gani unatuwekea? Kumbe nyinyi ni mapretender hivyo.
pana sinima. Sasa huyo aliniambia aje Suzanne na hadi nikaamini ni ukweli. Si Mungu ndiye anapeanaga hiyo nini ya kufikiria ndio mtu andike hiyo Kenya hiyo wimbo. Kwani satani anakuwaga na uwezo Suzanne?
Mimi hata sipingani na hiyo yote, lakini nimeshindwa kwa nyinyi mlikuwa mnanipinga ati nisiweke ya Ndemethio.
Sasa sio mimi sana sana, si ni Faith ndiye alikuwa
Si wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuniuliza Suzy, hizo ni nyimbo gani unatuwekea ati si umeokoka?
juu wewe unakuwaga muhuri. Si wewe unakuwaga muhuri.
Kwa hivyo kuna watu holy na wenye si holy. Kwa hivyo hata nyumba bado kuna zile holy na zenye si holy.